Ate.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jioni ya leo nitumie nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika kipindi kingine cha jioni ya leo ambacho Mungu ametujalia, ametupendelea kwa namna ya pekee tena jioni ya leo sisi kuwa miongoni mwa wanadamu walio hai katika uso wa dunia hii wanaoweza kusikia sauti yake na kusikia maneno yake ya uzima yenye nguvu ya pekee katika maisha yetu, na hivyo sifa, heshima na utukufu zimrudie Bwana Mungu wa majeshi.
Amina.
Jioni ya leo nitumie nafasi hii kuwakaribisheni rafiki zetu ambao mko mbali na maeneo haya ya mikutano katika viwanja hivi, lakini mnaguswa na mnapenda kusikiliza neno la Mungu. Mahali ulipo tu unaweza kuendelea kuungana nasi hata kama uko mbali huko uliko. Kama sauti hii inakufikia, tunaamini Mungu atakubariki. Kwa hiyo endeleeni kuungana nasi ninyi ambao mko katika majumba yenu na wengine katika sehemu zenu za kazi, katika ofisi zenu, na wengine chini tu ya vivuli vya miti hapo.
Amen.
Tuendelee kuungana pamoja jioni ya leo na tuweze kupata tena baraka zingine ambazo Bwana ametuandalia kwa ajili yetu. Tangazo muhimu ni kwamba katika kuhitimisha kipindi cha jioni ya leo kuna maombi yenye nguvu. Sema maombi yenye nguvu. Sema kwa nguvu, maombi yenye nguvu. Jioni ya leo tutahitimisha na maombi yenye nguvu, na wachungaji wako mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu, na mtu wa Mungu ni wewe. Hivyo endelea kujithamini na kujiona hivyo ya kwamba wewe ni wa thamani, maana wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo Mungu wetu aliye hai, Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, yuko tayari kutusikiliza na kujibu haja za mioyo yetu.
Amen.
Na jioni ya leo tutamwambia mahitaji yetu tena. Kuna boksi hapo la maombi. Kama utakuwa na jambo la kuandika, unaweza kuliandika na ukaliweka hapo kwa imani. Kwa imani Mungu anasoma na atakutendea kwa wakati. Na hapo nyuma kuna boksi la maswali, kuna boksi la maswala hapo. Unaweza ukaandika na ukaweka hapo, halafu litaweza kujibiwa tunapojifunza na kutamani kuelewa ukweli wa Mungu katika maisha yetu. Naam, jioni ya leo niwakaribishe tuende katika mada nyingine baada ya jana kuwa tumejifunza juu ya amri 10 za Mungu sehemu ya kwanza. Leo tutaendelea katika mada hii kwa namna nyingine ambayo itakuwa ni sehemu ya pili, amri 10 za Mungu sehemu ya pili, ukweli juu ya amri 10 za Mungu sehemu ya pili, mambo kadha wa kadha yanayohusiana na amri 10 za Mungu. Siku ya leo tutakuwa tunahitimisha somo hili, na hivyo niweze kuwakaribisha kwa namna ya pekee tuweze kuambatana pamoja. Naam, niombe tuweze kuomba tena, tunyenyekee na tuweze kuomba tena jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa milele, Mungu muweza wa yote, wewe unayestahili kuabudiwa, asante kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuja katika ibada hii tujifunze miguuni pako jioni ya leo. Jina lako Bwana litukuzwe milele na milele. Jioni ya leo tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tunapoanza kuyafungua maandiko matakatifu, tukayaelewe, kwa kadri ambavyo Mungu unahitaji sisi tuelewe. Naam, tunaamini utatuongoza hivyo, na mwisho wa somo hili watoto wako tutaelewa, maana tunaomba kwa imani katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo, hebu fanya zoezi la kutamka neno la baraka kwa jirani yako. Mgeukie jirani yako, halafu mpeane zamu. Mpeane zamu. Wewe anza kutamka neno la baraka jioni ya leo. Kuna watu wameishiwa maneno. Kuna watu wamefilisika. Ingekuwepo maiki karibu hapo ningemuuliza mmoja, umetamkiwa neno gani la baraka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nawatamkieni maneno ya baraka. Bwana awabariki.
Amina.
Na waona kama mnafanana kwenda mbinguni.
Amina.
Jamani, tutamkiane maneno ya baraka. Haleluya.
Amen.
Na jana tukajifunza katika sehemu ya kwanza, kila neno litaletwa hukumuni. Likiwa jema ama baya litaletwa. Lilikuwa la kumuumiza mtu litaletwa. Lilikuwa la kumbariki mtu litaletwa, na haki yako utalipwa na Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana wakufunzi, mhadhiri na Pastor Musa Masalo kwa kipindi cha Tarumbeta ya Vitabu, na mchungaji Dominic Adolf kwa kipindi kile cha afya, na mchungaji aliyeondoka hivi karibuni mchungaji Thomas Bihene kwa kipindi kile cha mahusiano. Naamini jamani tunabarikiwa. Haleluya.
Amina.
Waimbaji mbarikiwe sana.
Amen.
Waimbaji mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Barikiwe sana. Hii kwaya Kizota ni kwaya maridadi sana. Ni kama kwaya ya kimataifa hivi. Wana ladha zao tofauti tofauti hivi. Wana vionjo tofauti tofauti hivi. Kwa hiyo hawawezi kushindwa kufiti mahali fulani.
Amina.
Wanafiti ukiwaweka. Haleluya.
Amina.
Barikiwe sana watumishi wa Bwana. Na jioni ya leo, baada ya jana kuziona amri 10 za Mungu, na mnaweza tu mkakumbuka amri hizi 10 za Mungu katika summary. Amri ya kwanza tulisema usiwe na miungu mingine.
Mingine
Unapaswa kuwa na Mungu mungapi? Mmoja tu, aliye hai.
moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, amri ya pili ikasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote cha mbinguni ama chini ya jua duniani ama huko ndani majini. Naam, usivitumikie, usivisujudie wala kuvitumikia. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Wa.
Lazima ahesabiwe hatia. Amri ya ngapi? Ya nne, ishike siku ya Sabato uitakase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni amri ya ngapi?
Amen. Ya
Ya nne. Naam, kesho tutapata kwa upana, pengine nafikiri kesho, juu ya ukweli na upana wa hii Sabato ambayo tunaambiwa ishike siku ya Sabato na uitakase. Naam, amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya ngapi hiyo? Ya tano.
tano.
Nikasisitiza amri ya sita haisemi usizini. Amri ya sita inasema usiue. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya sita inasema usifanye nini?
Amen.
Usiue. Na amri ya saba tukasema inasema usizini. Bwana Yesu asifiwe. Na amri ya nane inasema usiibe. Na amri ya tisa inasema usimshuhudie jirani yako, usishuhudie uongo, usiseme uongo. Amri ya ngapi hiyo? Ya tisa. Na amri ya 10, usitamani mke wa jirani yako, ama ng'ombe, ama mtumwa wake, ama mwana wake, ama mjakazi wake, ama binti yake, kwa orodha yake yote, kitu ambacho ni cha jirani yako usikitamani. Na nikaeleza kwa tamaa, maana iko tamaa mbaya, tamaa ya husuda na wivu mbaya.
Usitamani. Hizo ndo amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona hizi amri 10 za Mungu ziliandikwa na nani?
Amina.
Ziliandikwa na Mungu, ziliandikwa kwenye mbao za mawe na zikawekwa wapi? Kwenye sanduku la agano. Na anayezimiliki ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayezimiliki ni Mungu. Na tukaenda tukaona hizi amri ni za milele. Bwana asifiwe. Ni za milele hata mbingu iondoke na nchi, lakini yodi hata doti moja ya Torati haitaondoka, zitadumu milele.
Amina.
Naam, tulifika hapo na tukaona Yesu mwenyewe alisisitiza maneno hayo. Na mbinguni ilionekana ishara ya kuwepo kwa sanduku la agano, ishara ya kwamba amri zinathaminiwa na kuheshimiwa na ziko mbinguni. Na kama una safari, unapenda siku moja ufike mbinguni, utakutana nazo. Na hivyo katika ulimwengu huu, katika dunia tunayoishi, tupo mahali hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kujenga tabia, kujenga mazoea ya tabia ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amri za Mungu ndizo zinazobeba tabia ya mbinguni na ndizo zinazobeba tabia ya Mungu wetu pia. Amri 10 za Mungu. Sehemu ya pili ya somo hili jioni ya leo.
Ndiyo.
Msomaji, baada ya jana kufika hapo tulipofika na tukaona ya kwamba hizi amri ziliandikwa katika mbao hizo za mawe, leo amri za Mungu katika maisha yetu, katika ulimwengu wetu, katika mbao za mawe zile za wakati ule alikabidhiwa Musa katika mlima wa Sinai, kwa kweli hazipo. Hauwezi ukazitafuta mahali popote ukazipata. Mungu anajua alivyoondosha ama anajua zilivyofichwa katika historia ilivyokuwa mbaya ya mambo ya dini wakati wa zama za giza na nyakati zingine. Sijui ilivyo, lakini haiwezekani leo kutegemea kwenda kukutana na hizi amri za Mungu kwa njia ya kuona mbao mbili za mawe. Leo amri za Mungu, Mungu anaziandika tu kwa namna nyingine. Msomaji, kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 31 na aya 33. Yeremia 31 aya 33. Leo amri za Mungu zimeandikwa wapi? Ama Mungu anaandika wapi amri zake? Katika neno lake tuna bahati nzuri kwa namna ambavyo neno lake lilitunzwa na halikuweza kupotea, kwa sababu alikuwa na makusudi ya kwamba lazima hizi amri tujifunze na tuzifahamu. Basi katika neno la Mungu, katika Biblia, tunaweza tukasoma orodha ya amri 10 za Mungu kama ambavyo tumesoma. Lakini zaidi katika ulimwengu na katika maisha ya kiroho, amri 10 za Mungu zinaandikwa wapi, msomaji?
Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia Israeli, taifa langu, watu wangu, familia yangu, siku zinakuja,
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
asema Bwana, wakati huo ukifika nitafanya agano jipya na taifa langu, familia yangu ya Israeli na nyumba ya Yuda.
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao,
Si kwa mfano wa agano lile, ndio maana ziliwekwa kwenye sanduku la agano, si kwa mfano wa agano lile la kwanza.
nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao.
ehe, ehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Nitatia sheria yangu ndani yao katika mahusiano mapya.
Ya.
Haitakuwa kama ilivyokuwa nilivyotoa amri, nilivyotoa sheria kwa njia ya kumkabidhi nabii katika mlima Sinai, Nabii Musa. Nitatoa kwa namna tofauti, nitaweka ndani yao. Ehe.
Na katika mioyo yao nitaiandika,
Na katika mioyo yao nitaiandika,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana ukweli huu juu ya kwamba Mungu amri zake, sheria yake anaiandika katika mioyo ya wanadamu, kama wewe ni mwaminifu kujipeleleza katika utendaji wowote wa mambo ambayo yako kinyume na amri, yako kinyume na sheria ya Mungu, yako kinyume na mapenzi ya Mungu, kuna hali ya hatia ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Yaani haihitaji, hata kama hapa nje unakataa, hata kama hapa nje unabisha, hata kama mbele ya baraza unabisha, lakini ndani ya moyo wako, hata kama mbele ya mahakama unabisha, lakini ndani ya moyo wako, moyo unakwambia kwa kweli nimetenda vibaya, kwa kweli nimeharibu, kwa kweli nimeonea. Ndani ya moyo unasikia kuna nguvu fulani ndani, anasema nitaweka ndani, ndani, ndani ya mtu. Mkufunzi jana akawa anazungumza habari ya tabia mbili, na ikaonekana kama watu wawili, mtu mmoja lakini ni kama watu wawili, ya kwamba ndani kuna nguvu fulani, ndani kuna nguvu fulani ambayo inakwambia ukweli ambao huwezi kuupinga, lakini nje unaweza ukadanganya. Kwa Mungu ameweka nguvu ya tabia yake ndani ya mtu, na hivyo mtu anaweza akawa na ukweli vizuri ndani yake, na anajua kwa kweli nimeharibu, kwa kweli nimetesa, kwa kweli nimenyanyasa, lakini huku nje amekataa. Ndani ya mwanadamu, mwanadamu anayejifunza na kuyaelewa mapenzi ya Mungu, anapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu anajua barabara. Unajua, baada mtu umejifunza ukaelewa ya kwamba kuzini ni dhambi, kuzini ni kosa, ukifanya ndani ya moyo wako. Ndio maana ukiangalia katika uhalisia unafikiri kwa nini watu wengi hata maovu kwa hali ya kawaida, watu wengi wanafanya kwa hali ya kujificha. Hakuna mtu atachukua tu hivi, ataopoa tu hivi mwanamke, halafu tu hapo tu, yani katika hali tu ya kawaida tu, yani akaanza kushusha nguo zake, kupunguza nguo zake, kupunguza uzito wa nguo zake, awe mwepesi, halafu hapo afanye biashara. Hakuna, lazima acheki huku, je, kuna usalama? Mashariki kuna usalama, kusini kuna usalama, kaskazini. Ndipo baada ya kujiridhisha kuna usalama, hakuna anayeniona, ndipo mtu anaweza akaendea na biashara anayotaka kuifanya. Kweli si kweli?
Kweli.
Huwezi tena ukaopoa hivi afu ukaunganisha pia. Lazima hata wale wanaoenda guest, kuna watu wanaenda guest, si ndio? Hata wanaoenda guest wanatikiza na kuangalia hata mlango, huu mlango unafunga kweli na ni maridadi. Yani yuko lazima kuna mazingira, kwa sababu yani hiki unachokifanya ndani ya moyo unaona sio sahihi, sio haki. Ndio maana watu wengi wanaofanya maovu katika hali ya kawaida wanafanya katika hali ya kuficha, katika hali ya maficho. Ndio maana inasemekana maovu mengi yanafanyika pia usiku, maana usiku watu wanaweza kukaa kwenye chocho kirahisi na wakapunguza gharama zingine. Ndivyo mwanadamu ambavyo ameumbwa na ndio uhalisia, ndio uhalisia. Amri za Mungu zimewekwa ndani yetu, ziko ndani yetu. Msomaji, jioni ya leo tuweze kuona, je, hizi amri ambazo Bwana anaziweka ndani yetu ni za namna gani?
Ndio.
Katika Zaburi ya 19:7 na 8. Zaburi ya 19:7 na 8. Je, hizi amri za Mungu, hizi amri 10 za Mungu, hii sheria ya Mungu ni safi, ni takatifu, ina maana yoyote kwa maisha yetu? Msomaji, Zaburi 19:7 na 8.
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
Sheria ya Bwana ni kamilifu. Haleluya.
Amen.
Ni kamilifu, haina upungufu wowote.
Huiburudisha nafsi.
Huiburudisha nafsi. Mtu ambaye anakubali kutembea katika sheria ya Bwana, mtu ambaye anaishi na watu ambao wanafuata sheria ya Bwana, ni burudani, ni burudani, kwa sababu ni raha kuishi na watu wa namna hiyo, kuishi na watu ambao hawaibi, kuishi na watu ambao sio wazinzi, na wewe mwenyewe kuishi hauibi, wewe mwenyewe kuishi hauna hatia ya kuua. Kuna burudani na raha na kuna afya katika maisha ya mwanadamu.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Ushuhuda wa Bwana si wa kutiliwa shaka, ni amini.
humtia mjinga hekima,
Hata yule mjinga kwa ushuhuda wa Bwana, kwa sheria ya Bwana, kwa uongozi wa amri za Mungu, anaweza kuhesabiwa ni mwenye hekima.
Maagizo ya Bwana ni ya adili,
Maagizo ya Bwana ndani yake yanajenga maadili, yana nguvu ya maadili, hufurahisha moyo.
hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi,
Amri ya Bwana ni safi,
huyatia macho nuru.
huyatia macho nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, sema amri ya Bwana ni safi.
Amri ya Bwana ni safi.
Amri ya Bwana ni safi. Na kwa njia ya kuitii, kwa njia ya kuifata, maisha ya mwanadamu yanakuwa masafi.
Amin.
Ukimtafuta kwa wale wasiowatii wazazi wao, yeye hayumo. Ukimtafuta kwa wezi, yeye hayumo. Ukimtafuta kwa waongo, hayumo. Ukimtafuta kwa wazinzi, hayumo. Huyu ataonekana kuwa msafi katika maisha ya mwanadamu. Hata watu watasema fulani ana tabia njema. Bwana asifiwe. Na kama ni binti, wanaume wenye akili timamu, wanaume ambao dishi halijayumba, watakuwa wananyemelea kupata nafasi ya uchumba, maana tabia yake ni safi.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ndiyo uhalisia ulivyo katika maisha yetu wanadamu, hata katika mambo ya mahusiano. Amri ya Bwana ni safi. Msomaji, imeisha.
Maisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine jioni ya leo, jambo lingine jioni ya leo. Sheria zipi sasa? Kama sheria inaonekana ni ya milele na ina ukamilifu huo na ni safi namna hiyo, lakini katika ulimwengu wa leo kuna kusemekana kuna sheria ziliishia msalabani. Sheria gani ziliishia msalabani? Msomaji, Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 na aya ya 9 tunaambiwa sheria ama amri, sheria ambazo Musa aliziandika. Kuna sheria kwa kweli, ni kweli. Ni kweli kuna sheria zilizoishia msalabani. Maana kazi yake ilikuwa ni kuongoza taifa la Mungu ama familia ya Mungu, taifa la Israeli, kuliongoza mpaka msalabani. Maana kuna mambo yalikuwa kivuli ya kila ambacho kitakuja kufanyika. Yesu atakapokuja atafanya kwa ukamilifu, yeye atakamilisha. Na hivyo uvuli wa yale mambo ulikuwa mwisho wake msalabani. Kwa kuna mambo ambayo taifa la Mungu, familia ya Mungu ya Israeli ilipaswa kuyashika na ilikuwa inatembea nayo, na zilikuwa kanuni za kuongoza, lakini ziliishia msalabani. Baada ya Yesu kufa, kuna mambo ambayo yalikwisha na yamekwisha hivyo. Msomaji,
Musa akaiandika torati hii.
Musa aliandika torati nyingine ambayo hii tunaambiwa aliandika Musa. Niliwaambia katika msingi wa somo la jana, aliyeandika amri 10 za Mungu ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwenyewe kwa chanda cha mkono wake aliandika.
Amen.
Lakini tunaambiwa hapa kuna torati aliandika Musa. Sasa hiyo ndio ambayo anza kushika kuelewa ya kwamba hiyo bila shaka ndiyo iliyoishia msalabani. Msomaji,
Musa akaiandika torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi
Musa akaiandika torati hii. Baada ya kuandika akawapa.
waliolichukua sanduku la agano la Bwana
Ndiyo, akawapa hao waliolichukua sanduku la agano la Bwana lile lenye amri 10, akawapa hao.
na wazee wote wa Israeli.
Na wazee wote wa Israeli.
Fungu la 10.
Ndiyo fungu la hapana, msomaji, twende fungu la 24 hadi 26.
La 10. Fungu la 24. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya torati hii katika chuo.
Ndiyo, hii torati anayoiandika Musa hakuiandika katika mbao za mawe. Hii torati aliyoiandika Musa aliandika katika chuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tofautishe amri 10 za Mungu ziliandikwa na Mungu na akaandika katika mbao za mawe. Torati ambayo tunataka kuona na tukubaliane ya kwamba iliishia msalabani. Iliandikwa na Musa kwa mkono wa Musa na iliandikwa kwenye chuo. Ndiyo msomaji.
Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya torati hii katika chuo hata yakaisha,
Ndiyo alipokamilisha kazi ya kuandika sheria hiyo.
Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia,
Musa akawaambia Walawi waliokuwa na kazi ya kubeba na kutunza sanduku la agano lenye amri 10 za Mungu.
twaeni chuo hiki cha Torati
Jamani, twaeni kitabu hiki ambacho ndani yake zimeandikwa Torati, zimeandikwa sheria, ndiyo
mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
mkiweke kando ya sanduku la agano ambalo ni agano la milele la Mungu na watu wake. Hiki chenyewe kiwekeni kando ya hilo sanduku la agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo msomaji, ulimaliza.
Mungu wenu ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo amri, hizo sheria, hiyo Torati aliyoiandika Musa na ikawa kando ya hili sanduku la agano ambalo ndani yake lilikuwa na amri 10 za Mungu. Hizi zilizokaa kando zimeandikwa kwa mkono wa Musa, zilikuwa zinaongoza taifa la Israeli kwa matukio mbalimbali, kwa sherehe mbalimbali, kwa mahusiano mbalimbali ya kijamii, na hizi ziliishia msalabani. Kwa tukio la Yesu kufa msalabani, mambo yalibadilika, na ndio maana injili inaenda na inatoka kuwa katika taifa la Israeli tu, na Mungu anatoka kuwa Mungu anayeonekana kama kumilikiwa, kama kutumiwa, kama anayeonekana kuvuniwa, anaonekana watu wa Israeli wanajivunia tu kwa ajili yake wenyewe, wanajimilikisha wao peke yao. Mungu baada ya Yesu kufa msalabani, injili inaagizwa kwenda ulimwenguni kote kwa mataifa yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifo cha Yesu msalabani kilibadilisha taswira na kilibadilisha namna ambavyo Mungu amekuja na mpango wa kuwakomboa wanadamu. Mungu alionyesha kwamba wana wa Israeli kama wanakubali wito wake, basi wanapaswa kusimama katikati ya dunia na wawatangazie watu wote habari njema ya ufalme wa Mungu, na watu kwa njia ya kiroho wajiunge na Israeli ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ndiyo maana hatuna Mungu wa Israeli kwa maana ya taifa la Israeli, lakini tuna Mungu wa watu wake Israeli ya kiroho. Wote wanaomwamini, wote wanaompokea, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo zile kanuni, zile sheria, zile taratibu ambazo wana wa Israeli ziliwaongoza katika maisha yao, ziliwaongoza katika nchi ya Kanaani, ziliishia hapo Yesu alipokufa na injili kuwa ya watu wote. Leo wote tuna nafasi ya kujivunia huyu Mungu aliye hai, tofauti na wana wa Israeli walivyokuwa wanajivunia Mungu huyu peke yao, na wanawatishia watu wengine, wanawatunishia misuli watu wengine kwa sababu ya Mungu wao. Leo kila anayemwamini Yesu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anajivunia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaeleza vile amri ama sheria zilivyoishia hapo. Ndiyo msomaji, tuendelee mbele katika jambo lingine jioni ya leo. Sasa kama amri za Mungu kumbe zenyewe ziko pale pale, maana zenyewe zinasimama kama agano la milele, na ndio maana mbinguni sanduku la agano linaonekana bado lipo, na ndio maana tunasema ni tabia ya Mungu, na kwa sababu Mungu ni wa milele, na hii tabia nayo itabaki milele, hii sheria itabaki milele, maana Mungu ni wa milele na tabia yake itabaki milele. Sasa katika maisha yetu ya wokovu, ikitokea mtu anavunja moja, huyo anatazamwa vipi na Mungu? Je, anaweza kuwa salama kwa sababu kavunja kamoja tu kati ya 10? Somaji Yakobo 2, tutasoma 10 hadi 12. Mtu akivunja moja inakuwaje?
Biblia inasema Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
ila akajikwaa katika neno moja la sheria, ama akajikwaa katika sheria moja.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Kwa maana yeye aliyesema usizini
usizini, pia alisema usiue.
pia alisema usiue, huyo huyo ndiyo.
Basi ijapokuwa ukuzini,
Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Nini? Semeni ninyi na kutenda kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Amen.
Semeni maneno yenu na tendeni matendo yenu kama watu mnaojua iko siku ya Bwana itafika, nitasimama mbele ya kiti cha hukumu.
Amen.
Hata kama nilivunja sheria moja, nitahesabiwa ni mkosefu. Basi kama inatokea kwa sababu ya udhaifu na hali tulio nayo, mtu anajikwaa katika sheria, na mrudi kwa Mungu kwa unyenyekevu na fanya toba ya kweli, na Bwana atakusamehe na kukusafisha na udhalimu wote.
Amen.
Yeye ni mwaminifu.
Amina.
Yeye ni mwaminifu. Hiyo tu ndo dawa. Rudi kwa Yesu, mwambie tena, Yesu, mtoto wako, kijana wako, mimi nimejikwaa tena, nimeanguka tena. Naomba damu yako iliyomwagika msalabani inioshe tena, inisafishe tena, niwe safi na nifae kuitwa mwana ama binti yako katika ufalme wako, katika familia yako. Kwa hiyo hakuna usalama, wala wanadamu wasijipe kaunafuu, wala wanadamu wasijitie moyo kwa sababu wameshika amri zingine 9 za Mungu, alafu moja amekubali kuivunja na amejihalalishia yeye ndio udhaifu wake. Hawezi kuacha uongo, hawezi kuacha uzinzi. Usije ukajipa kaunafuu, usije ukajitia moyo, hauko salama. Unapaswa ushike kanuni zote za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni zote za Mungu, kanuni zote za Mungu unapaswa kuzishika, unapaswa kuzishika. Katika ulimwengu wa leo, katika ulimwengu wa leo, msomaji, katika ulimwengu wa leo, Marko 7, Marko 7, Marko 7, na tutasoma 6 hadi 8.
Ndio.
Marko 7, 6 hadi 8. Katika ulimwengu wa leo, watu wanatoa sababu gani? Watu wanashindwa kushika amri za Mungu. Watu wanapuuza amri za Mungu kwa sababu gani? Kwa nini leo jamii ya watu, leo wanadamu wanapuuza na kukanyaga amri za Mungu? Shida iko wapi? Msomaji, Marko 7, 6 hadi 8.
Akawaambia,
Yesu akawaambia,
Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
ndiyo, kama ilivyoandikwa juu yenu wanafiki. Anamnukuu Yesu, anamnukuu Isaya.
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, kwa midomo yao wanasema vema, mimi nampenda Yesu, mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni, mimi ni msafiri wa kwenda mbinguni, duniani ni mpitaji, mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Kwa midomo mnanisema vizuri, kwa midomo mnanikiri vizuri, ndiyo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao watu hawa iko mbali nami,
nao waniabudu bure,
nao waniabudu bure, maana ndani ya mioyo yao sheria yangu haijakaa, sheria yangu haijaandikwa, sheria yangu haijapokelewa, sheria yangu haijapewa nafasi.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Fungu la ngapi msomaji?
Fungu la 7.
Fungu la 7.
Nao waniabudu bure,
Nao waniabudu bure, hata wakisema Yesu Yesu, hata wakisema tunamwabudu Mungu, lakini ibada yao ni bure. Ndio wanafanya ibada, na inawezekana wanakesha kwa ibada, inawezekana wanaabudu kwa namna ya pekee, lakini kama mioyo yao iko mbali nami, maana ndani yao hakuna kanuni yangu, ndani yao kanuni yangu imekataliwa, wao ibada yao ni ya bure.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Waniabudu bure Kwa sababu wanayofundisha si maagizo yangu, wanafundisha maagizo ya wanadamu. Na kama wanafundisha maagizo ya wanadamu, basi hawa wanaoniabudu wanashika maagizo ya wanadamu.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu kwa sababu ya maagizo ya wanadamu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Dini nyingi zimekuja, dini nyingi zimeibuka katika ulimwengu wa leo, na kila anayekuja na wazo la dini, kila anayekuja na dini anakuja na namna ambayo anahitaji kutofautiana na mwingine ili tofauti ionekane, iwepo sababu ya yeye kujitenga, iwepo sababu ya yeye kuwa na imani hiyo. Na hivyo watu hao wanakuja na mapokeo ambayo si ya Mungu, wanaleta mapokeo ya kwao, wanaleta maagizo ya kwao, na wanaleta mafundisho ya kwao, sio mafundisho ya Mungu aliye hai, ni ya kwao. Na kwa sababu hiyo amri ya Mungu imekanyagwa, amri ya Mungu imeachwa, amri ya Mungu imekataliwa, na watu amri ya Mungu wameipuuza kwa kusema wameokolewa kwa neema, kwa neema, kwa neema. Wameokolewa kwa neema. Neema ipo kwa ajili ya kupatia nafasi ya pili unaposhindwa kutembea katika amri 10 za Mungu. Mungu mwingi wa rehema, Mungu mwenye neema anakupa nafasi nyingine ya kuja kwake na kufanya toba ya kweli, na kwa damu ya Yesu unatakaswa na kusamehewa na kurudi tena katika familia ya Mungu. Lakini neema haipo kwa ajili ya kuwafanya wanadamu waishi wanavyotaka. Hilo sio neno la Bwana. Bwana asifiwe. Sio neno la Bwana.
Amen.
Kwa neema haijaja iwahalalishie watu, iwarahisishie watu waishi wanavyotaka, watende wanavyotenda. Hapana. Wanene wanavyonena, waseme wanavyosema. Hapana. Neema ipo kama baraka, kama huruma ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wa dhambi anaowapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ipo tu kwa kazi hiyo. Na ni kwa sababu ya neema Yesu alikuja na akafa msalabani ili sisi kwa kumwamini tuokolewe milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo haiashirii ya kwamba Mungu anataka tuishi tukivunja amri, tuishi tukiwa wazinzi, tuishi tukiwa wezi. Yaani hakuna habari kama hiyo, na mbinguni hakuna watu wa design hiyo. Biblia imesema mara kadhaa, imeorodhesha watu hawataenda mbinguni wa namna hiyo. Wazinzi, waabudu sanamu, waongo hawataenda. Imeorodhesha, imesema haiwezekani kwenda mbinguni kwa sababu mbinguni hakutakuwa na biashara za namna hiyo. Hakuna. Ndio maana katika ulimwengu huu nilisema tangu mwanzo ya kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, tufanye mazoezi ya kujenga tabia ambayo Mungu anaihitaji kwa watu wake ambao atawahamisha akaweze kuishi nao milele na milele, baada ya tabia zao kuwa zimetengenezwa kwa neema yake, zimetengenezwa kwa nguvu zake, zimetengenezwa kwa uwezo wake. Hao watahamishwa kwenda mbinguni. Yesu anapokuja haji kufa tena kumkomboa mdhambi. Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kuchukua washindi walioshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tunashinda nini? Ndio tunashinda dhambi, tunashinda majaribu, tunashinda maovu, tunashinda mabaya, tunashinda kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Ndiyo, hiyo ndio neema. Vinginevyo hatungeweza kusimama kama washindi. Hatuna jeuri yoyote ya kusimama, hatuna uwezo wowote, lakini kwa jina la Yesu tunatembea kifua mbele, tukiamini tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Tunashinda, tunashinda.
Amen.
Hiyo ndo neema. Lakini hakuna neema ya kuchezea kwamba tuishi tunavyotaka halafu tuende mbinguni tunavyotaka. Hapana, sio kweli. Mapokeo ya watu yamewachanganya. Mapokeo ya mabaraza ya makanisa yamewachanganya watu. Watu wamepuuza amri za Mungu, wamepuuza sheria ya Mungu, na wamechukulia kawaida kiasi kwamba wanajisikia wana mamlaka na nguvu hata ya kuchezea na kuipindua pindua sheria ama amri ya Mungu kama wanavyotaka wao. Ni kosa. Mungu amekataa. Mungu amekataa.
Hakuna aliye na mamlaka ya kuchezea, kuboresha, kurekebisha amri za Mungu isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Na yeye hawezi kurekebisha wala kuboresha, maana yeye ni mkamilifu na amezileta kwa ukamilifu. Haleluya.
Amen.
Amezileta kwa ukamilifu. Amezileta kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo tunapohitimisha, jioni ya leo tunapoelekea kuhitimisha somo hili, jioni ya leo tunapoelekea kuhitimisha somo hili, faida kuu za amri 10 za Mungu. Faida kuu za amri 10 za Mungu. Amri hizi zina faida gani kwetu katika maisha ya kawaida tu haya? Kwa kweli hizi amri za Mungu zina faida, zina faida. Msomaji, kitabu cha Warumi sura ya 3 na aya ya 20.
Ndiyo.
Warumi 3 na ile aya ya 20. Wapenzi wasikilizaji, hebu naomba tuweze kufungua hapo na kusoma mahali hapo. Faida za kutunza amri za Mungu. Faida ya hizi amri za Mungu kuwepo na tukazikubali, zina kazi gani? Zinatusaidia nini wanadamu? Jambo la kwanza, faida ya kwanza, amri 10 za Mungu zinatufunulia tabia zetu namna zilivyo, kama ni mbaya ama njema, unajijua. Maana kama sheria imesema usizini na wewe unazini, kwa kweli unajua wewe ni mbaya. Msomaji,
Ndiyo, Warumi 3 fungu la 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
ndiyo,
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
kwa maana kutambua dhambi kwamba hii ni dhambi huja kwa njia ya sheria, kwa sababu sheria imesema. Kwa unapotenda kinyume na sheria unajua nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, fungu lingine limeisha hilo.
Ndiyo, fungu la 21.
Fungu la 10 na fungu la 7, Warumi 7:7. Warumi 7:7 inasemaje? Muda wangu hautoshi.
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi, ni kitu kibaya, hakifai, ni kiovu.
Hasha.
Sio.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Walakini isinge kuwepo sheria, nisingalitambua dhambi.
Kwa kuwa singalijua kutamani,
Kwa kuwa nisingelijua kutamani.
kama torati isingalisema usitamani.
Kama torati isingalisema usitamani, nisingalijua kwamba ni dhambi nikitamani. Lakini nimejua ni dhambi kwa sababu torati imesema usitamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sheria ni kioo, inatumulikia, inatuonyesha vile tulivyo chafuka, vile tulivyo na doa, mahali tulipokosea inatuonyesha. Lakini yenyewe haina nguvu, haina uwezo wa kutuosha, kutusafisha, kututakasa. Tunatakaswa kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Tunatakaswa kwa damu ya Yesu, mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu.
Amina.
Kwa amri ina kazi hiyo. Yaani tu ni hivyo. Yaani ni rahisi wala haihitaji nguvu nyingi. Kwa kweli imesema usiibe. Ukiiba imekusaidia kuelewa kwamba nimetenda kosa na ninapaswa kukimbia, nibadilishe makazi, nijifiche, maana nikikamatwa mimi ni mhalifu, mimi ni mbaya, ama zangu ama zao, kama nina nguvu, lakini nina hatari ya kuchomwa moto ama kukatwa mapanga ama kupigwa mawe. Maana unajua umetenda kosa, maana sheria inasema usiibe. Inakusaidia kujua, na ndio maana unaanza kujihami. Faida ya pili, msomaji.
Ndiyo.
Faida ya pili. Faida ya pili ya amri za Mungu kuzitunza katika maisha yetu. Na msomaji, katika Mathayo 19. Mathayo 19 tutasoma 16 naam hadi 17. 16.
Natazama.
Naam, natazama sababu ama faida ya pili ya kutunza amri 10 za Mungu ni inatusaidia kujenga, kufanya mazoezi ya kujenga tabia inayokubaliwa na Mungu, inayohitajiwa na Mungu. Sheria inatusaidia, amri za Mungu zinatusaidia kujenga ama kuwa na mazoea ya kujenga tabia inayojenga tabia inayojenga tabia inayokubaliwa na Mungu aliye hai. Ndio msomaji.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Na tazama, mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
nitende jambo gani jema ili nikubaliwe katika ufalme wako, nikubaliwe nipate uzima wa milele? Nifanye jambo gani jema? Maana natamani kupata uzima wa milele.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Kwani kuniuliza habari za wema,
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayeshika amri za Mungu ana sifa na tabia inayofaa kuishi mbinguni. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amina.
Msomaji, hatutasoma fungu hili.
Ndio.
Katika Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Zangu.
Ndiyo nimesema ya kwamba hakika kama tutaweza kuokolewa na Mungu ni kwa sababu tumemwamini, ni kwa sababu tumempenda. Na anasema ishara ya kumpenda kiasi kwamba tunaweza kuishi naye milele, maana tunampenda. Anasema ishara ni kushika amri zake. Hauwezi ukasema nampenda Mungu lakini unaiba. Hauwezi ukasema nampenda Mungu lakini unanyanyasa na kupiga mwenzako, unatendea mtu vibaya, unaabudu sanamu na vitu vingine. Hutendi ile haki ya Mungu aliyoagiza. Hufuati maagizo ya Mungu, hufuati mausia ya Mungu, hufuati amri za Mungu. Hiyo ni ishara ya kwamba humpendi Mungu. Humpendi Mungu. Kwa hiyo amri za Mungu zinatusaidia kujenga tabia ambayo inakubalika na Mungu, na hatimaye mshahara wake ni kupata uzima wa milele. Na siku ya hukumu tutakuwa huru, maana tulitembea katika kanuni zake. Jambo la mwisho jioni ya leo. Jambo la mwisho msomaji, Mithali 3:1 hadi 5.
Mwanangu.
Jambo la tatu ni amri za Mungu zinatusaidia kwa kweli kuongeza siku za maisha. Na maana mojawapo ya amri tunaambiwa kuwaheshimu baba na mama, wazazi wako, ili siku zako zipate kuongezeka katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa amri zina mahusiano na kuwa na maisha hata hapa tu duniani. Yaani kama wewe ni mvunjaji wa sheria, hata hizi tu za barabarani, hata hizi, acha tu ukiacha za Mungu, hizi tu za barabarani, wewe unavunja amri, ni dereva wa bodaboda, ni dereva wa gari, unavunja amri, wewe ni mtembea kwa miguu barabara hizi, unavunja, hujali sheria, lazima tu kutakuwa na kufupisha maisha. Itatokea tu hivyo. Kuna majanga kama hayo. Lakini turudi katika amri za Mungu. Amri za Mungu kama ambavyo tumejifunza na tumeipata orodha yake ilivyokaa: usiue, usizini, usiseme uongo. Yote hayo yana uhusiano na kumpatia mtu nafasi nyingine ya maisha ama kufupisha maisha yake. Ndio msomaji. Mithali 3:1.
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu,
maana zitakuongezea wingi wa siku
maana zitakuongezea wingi wa siku
na miaka ya uzima na amani.
na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Ndiyo, asante sana. Watu wengi hawana amani na watu wengi maisha yao yamekuwa mafupi kwa sababu ya kuwa waovu na wabaya katika uso wa dunia. Yamekuwa mafupi. Amezama kwenye uzinzi, amezama kwenye wizi, amezama kwenye uongo. Hayo yote yana sehemu ambayo yanaathiri maisha yako tu, lakini amani na watu. Neno la Bwana linasema amani. Hauwezi kuwa na amani kama ni mwizi. Huwezi kuwa na amani kama ni jambazi. Huwezi kuwa na amani na watu kama wewe unabeba wake za watu. Huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani. Huwezi. Ndio msomaji.
Fungu la 3.
Fungu la 3.
Rehema na kweli zisifarakane nawe,
Rehema na kweli zisifarakane,
zifunge shingoni mwako,
zifunge shingoni mwako,
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Ndivyo utakavyopata kibali kwa Mungu na akili nzuri. Leo watu hawana akili nzuri kwa sababu wameacha sheria na kanuni za Mungu. Akili zimevurugwa. Yaani ni ovyo, hoja ovyo, mawazo ovyo, matendo ovyo, yaani kila kitu kiovyo, ovyo, ovyo. Kwa sababu wameacha sheria ya Mungu na hivyo wamefilisika, hawana akili
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tegemea kanuni za Mungu aliye hai.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waimbaji bila shaka mko tayari. Waimbaji bila shaka mko tayari. Jioni ya leo tunapohitimisha somo hili, tumeona sehemu ya pili ya amri 10 za Mungu. Na huo ndio ukweli. Na kama kuna sheria imeishia msalabani tumeielewa, na sababu za watu kwa nini leo wamerahisisha maisha na kuzivunja amri za Mungu kwa sababu ya mapokeo na visingizio vingine ambavyo si vya kweli katika mafundisho ya neno la Mungu, kwa kusema wameokolewa kwa neema. Lakini amri ya Mungu inamilikiwa na Mungu na mwenye mamlaka nayo ni Mungu mwenyewe, na hakuna mwingine ambaye ana mamlaka ya kuifanya chochote, kuibadilisha ama kuiboresha. Ni Mungu peke yake. Jioni ya leo unasema, Mungu nisaidie, hizi amri 10 niendelee kuziheshimu kama agano kati yangu na wewe la milele. Mungu nisaidie jioni ya leo niendelee kuwa miongoni mwa wale mashujaa ambao wanatunza amri zako 10 kwa uweza wako, na hatimaye siku ile Yesu utakuja mara ya pili unikute nami niko katika kundi la wale washindi wanaostahili kupata uzima wa milele. Nikuombe usimame pamoja nami kama nawe hilo ndo ombi lako. Kama na wewe unaomba hivyo, Mungu nisaidie jioni ya leo. Nahitaji niwe sehemu, niwe upande wa wale washindi wanaotembea katika amri zako zote, maana nimetambua ya kwamba zenyewe ni za milele, ni agano la milele na zina faida katika maisha yangu. Jioni ya leo nitawaita tena tusogee mahali hapa wakati waimbaji wanaimba.
Tusemeje basi?
Karibuni jioni ya leo kwa ajili ya maombi mengine yenye nguvu.
Torati ni dhambi, tusingejua dhambi pasipo sheria.
Wachungaji wako mahali hapa kwa ajili ya kutuombea jioni ya leo. Niwakaribishe tuweze kusogea mahali hapa kwa ajili ya ombi la pekee tunapohitimisha mikutano yetu jioni ya leo.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi, tusingejua dhambi pasipo sheria.
Karibuni jioni ya leo, tutembee tusogee mahali hapa kwa ajili ya maombi.
Kazi ya sheria ni kuonyesha dhambi, kamwe haiwezi kutusamehe dhambi.
Naam, jioni ya leo wakati waimbaji wanaendelea kuimba kwa utulivu,
Msamaha wa dhambi wapatikana
napenda kutoa wito mwingine kwa ajili ya lile kundi maalum la mashujaa ambao wao
Kazi ya sheria ni kuonyesha dhambi, kamwe haiwezi kutusamehe dhambi.
wanahitaji wampokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na wanahitaji kudhihirisha imani yao kwa njia ya ubatizo.
Msamaha wa dhambi wapatikana kwa Mungu.
Kuna kundi ambalo tayari wameshakwisha kujitoa na wametangaza nia hiyo, wameonyesha hiyo nia hadharani ya kwamba wao wako tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kudhihirisha imani yao hadharani kwa njia ya ubatizo.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi, tusingejua dhambi pasipo sheria.
Lakini na wewe jioni ya leo nasema hata mimi kwa kweli nahitaji kujiunga na hilo kundi la mashujaa ambao siku ya Jumamosi wataenda kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo.
Torati tusingejua pasipo sheria.
Na mimi naomba nijiunge na hilo kundi la mashujaa ambao wanaenda kubatizwa siku ya Jumamosi. Kama na wewe hilo ni hitaji lako jioni ya leo, nitakuomba utembee kuja hapa mbele na wachungaji msogee hapo mbele kwa ajili ya kupokea hao watu wa Mungu. Wewe ambao unasema jioni ya leo na wewe unahitaji kujiunga katika kundi la wale wanaoandaliwa kwa ajili ya ubatizo, tembea tu jioni ya leo hatua mbili tatu hapa mbele, na wachungaji wako tayari kukushika mkono kukupokea jioni ya leo. Na wale ambao wameendelea kujitoa, wale ambao wameshakwisha kujiandikisha, wako tayari kwa ajili ya ubatizo jioni ya leo, Niwaombe tena waweze kutembea jioni ya leo, watembee tena, maana kutakuwa na ombi maalum kwa ajili yao la kuwaweka mikononi mwa Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana mnaotembea jioni ya leo. Kama kuna mwingine jioni ya leo naye anasema na mimi nafasi hii sihitaji inipite, na mimi jioni ya leo naomba nitangaze nia yangu hadharani ya kwamba na mimi nahitaji kubatizwa. Tembea tu jioni ya leo. Barikiwa sana askari wetu. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Mtu mwingine jioni ya leo, iko nafasi kwa ajili yako. Yesu amekupatia nafasi hii jioni kwa ajili yako. Kama na wewe hujadhihirisha imani yako kwa njia ya ubatizo, japokuwa umemkubali Yesu, japokuwa unamwelewa Yesu, japokuwa unamwamini Yesu, lakini unaona hujakamilisha haki yote ila ambayo neno la Bwana linasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Barikiwa sana, barikiwa sana kaka. Barikiwa sana. Mwingine ambaye anasema na mimi nahitaji nitimize haki yote, nikamilishe haki yote ya kuamini na kubatizwa. Jioni ya leo Bwana anakuita. Jioni ya leo Bwana amekupatia nafasi hii. Jioni ya leo Yesu anakusubiria wewe hapa. Jioni ya leo Yesu anakungojea wewe. Jioni ya leo Yesu anakuita wewe. Naam, usifanye moyo wako kuwa mgumu, na saa ya wokovu ni sasa. Acha kusitasita, na kama kuna roho ya kukutia aibu ishindwe kwa jina la Yesu na ikemee, ikatae. Tembea kwa ujasiri. Jioni ya leo tembea kwa ujasiri. Sema na mimi nahitaji kujiunga na kundi la majasiri. Nahitaji kujiunga na kundi la mashujaa, wala ambao wanaukataa ulimwengu, wanamkataa shetani na wanataka kudhihirisha imani yao hivyo kwa njia ya ubatizo. Na mimi najiunga na hao. Jioni ya leo tembea rafiki yangu. Tembea mama yangu pengine, baba yangu pengine, dada yangu pengine, kaka mwingine jioni ya leo. Kama kuna mwingine jioni ya leo. Je, kuna mwingine jioni ya leo? Basi kama huwezi pengine kupita hapa mbele, unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Sijaona. Mchungaji Mwaipaja na Mchungaji Sangawe, jioni ya leo mtaomba, na wachungaji wengine mtagusa lile boksi la maombi na mtaombea pia hao mashujaa ambao wamejitoa kwa ubatizo. Basi Mchungaji Sangawe unaweza ukapanda hapa juu kwa ajili ya kuomba. Lakini jioni ya leo wanapoenda kuomba wachungaji, kuna watu ambao wana mizigo maishani mwao na hawakupata nafasi ya kuandika. Pengine una changamoto wewe mwenyewe nzito, una tatizo kubwa mwenyewe, ama inawezekana ni ndugu yako fulani, inawezekana ni rafiki yako fulani, hata wakati mwingine anaweza akawa ni mtoto wako, wakati mwingine anaweza akawa ni mzazi wako, hata bosi wako, mwajiri wako. Jioni ya leo kama kuna watu wa namna hiyo ambayo wanatazama